Daniels kwenye picha. Detective Target Title Rahili Sinema. Jamaa amechomoka upande wa Hong Kong akaingia upande wa Los Angeles. Sababu ya kuja upande wa Los Angeles ni kumsakanya basi hapa gaidi kwa jina la Jeng ambaye amekuwa mragusi wa madawa za kulevya kule upande basi ni wa Hong Kong. Sasa hapa ni upande wa Los Angeles. Ala, kumbe wanapolisi wa Los Angeles walikuwa wamemfahamisha basi hapa aweze kufika Arasiwezi, na baada basi kuja kufika waweze kushirikiana Barrel Man, bado utampata kwenye ile sinema kitambuli kama vile Mr. Chenga. Jamaa yetu alifika basi hapa Gad Daniels. Mishoni ni moja,
Flight 973 flying nonstop from LAX to Stockholm.
ni kuhakikisha ya kwamba na kweti basi amemkamata mraguso madawa. Hey, we, kwani hapa ni Los Angeles wanaume wanapendana?
Bloody California.
Yes, hii kweli mambo ya California. Imagine kuna wanaume magay wako kule kwa ukuta. Jamaa anacheka anasema kweli huku ni Amerika. Wanaume basi hapa ni magay yani ni magay huku. Wololo yanye. Sawa sawa. Jamaa akapiga basi maraundi. Mwanzo kwamba umesikia basi wana Los Angeles Police ndio wameweza basi hapa kumuita basi hapa huyu mwana Hong Kong Police aweze kufika ili kumkamata basi hapa huyu Chinese ambao basi hapa ni mragusi wa madawa za kulevya. Alright. Kama ilivyo kawaida alimpata nani?
Hong Kong Police Department.
How's your flight?
Too long. So,
Alimpata basi hapa Johnson ambao ni mwanapolisi.
We've had him under surveillance for the last 3 months.
Yes. Kwa muda wa miezi mitatu ameishi kufanya upelelezi kumuhusu Mr. Cheng. Sasa jamaa yetu alimwambia, mimi nadhani mmemkamata Mr. Cheng ako gerezani. Akaambiwa hapana, hatujamkamata Mr. Cheng.
wait a minute.
Wait a minute.
I mean you don't have Chang?
Kwa hivyo hamuna Cheng. Sasa ukumbuke alikuwa amefahamisha ati akuja achukue Mr. Cheng. Yeye akadhani Cheng amekamatwa akaekwa kwa kituo cha wanapolisi hapo pale Los Angeles. Lakini Johnson alimwambia hapana, mimi niko na mtu ambaye amefanya upelelezi na tumechunguza mali Mr. Cheng anaenda kufanya basi hapa biashara. Kwa hivyo ndio maana umefika hapa, tuende tumkamate Mr. Cheng na tumweke upande wa ndani.
Sounds good, but
Ala, sasa hapa ndio Gadani anaweza kuja kushtuka, manake yeye alikuwa anadhani kuwa Cheng amekamatwa. Na Cheng unasikia basi ni gaidi amekuwa sugu tena zaidi kule upande wa Hong Kong kwa kuleta basi madawa za kulevya. Alright.
Massage.
Sawa sawa.
Trust me on this. This thing is a piece of cake.
Yes, jamaa anafanya basi hapa is a piece of cake. Kumshika Cheng itakuwa ni virahisi tena sana. Lakini ukisikia ni mtu mwenye amesumbua basi serikali ya Uchina, yani ya Hong Kong, hapana cheza na mtu kama huyo. Jamani, ingia basi kwenye dinga, aanze basi hapa ni kuchomoka chomoka.
Up. It's the law.
Alright. Asante sana. Walifika basement yenyewe basi wakiwa basi hapa na mwanapolisi wa Los Angeles yani Johnson. Wakati huo huo jamaa yetu kumbuka amekuja hapa akijiita Charlie.
Yeah, there they go.
Yes, hapa ni mahali ambapo biashara inafanyikiwa. Kumbe wakati wa usiku usiku ni wakati ambao basi hapa Cheng anakuja kudunda. Mwanzo unasikia wanapolisi wa Los Angeles walikuwa wamechunguza basi Cheng. Cheng mwenyewe ndio huyo. Bero Molmana mwenyewe basi hapa ndio huyo. Haya, sawa sawa. Anataka kuungana na kikosi ambao ni ya Matriads ambayo inafanya biashara hapo upande wa Los Angeles. Nataka usikize mtazamaji, Cheng ndiye aanze kuuza madawa za kulevya, hajauza kwa muda wa miaka mingi, lakini amefanya biashara upande wa Hong Kong. Unaona? Sasa ni mara ya kwanza kuingia upande wa Los Angeles ashirikiane na Matriads ambao wanafanya kazi hapo upande wa Little China. Unaona? Haya. Sawa sawa. Kwa hivyo alikuja kusakanya basi hapa moja kati ya anko yake ambaye alikuwa anafanya biashara Arsiways na kumwelezea kuhusu madawa za kulevya, zile pesa ambao inaingisha. Mwanzo ni mara yake ya kwanza. Jamaa yetu akaambia sasa umemwona Mr. Cheng. Cheng ndio huyo. Na ndio Gad Daniels anamtaka sasa. Maridadi. Kwa hivyo walichongea basi na Dinga wakakaribia ili waweze kungoja na waweze kujua basi venye kunaenda mwanzo. Wakati basi hapa walikuwa wanakuja kufanya basi biashara kwenye hili skani, wana polisi walikuwa wameweka basi hapa sile transmitter za kushikia basi kusikiza sauti.
Uncle Bill.
Ango Vel ni aje?
Your boy.
Maridadi. Wanasikiza sauti kama hiyo, manake unasikia kwa hii tepo kumewekwa basi hapa mawaya.
You honor me.
Mbona unanihitaji na ile hali umetake over biashara yangu?
Only want to emulate you in all things.
I have tried to be a good student.
Nataka kuwa basi hapa good student, nataka kuwa mwanafunzi mzuri. Lakini jamaa akaulizwa, unajuaje basi kuhusu biashara? Mwanzo huyu mzee alikuwa ni drugs miaka kadhaa. Lakini sasa jamaa anataka kujiunga kwa ile biashara.
People here, we do not need it.
Sisi hatuhitaji madawa.
We have been most successful without it.
Yes.
Yes.
You have been most successful.
Yes, mnaweza basi hapa mkafaulu.
Spirit is strong.
Yes, mwanzo spirit yako itakuwa strong.
But it is old.
But hiyo moyo wako.
But
Jamaa yetu akasikia hapana. Venye jamaa ameongea, hajaongea poa. Ikabidi basi hapa anachomoka upande wa juu. Aende kujua basi hapa hii biashara inaenda namna gani. Mwanzo unasikia Kamudheka anamwambia hawataki hizo biashara ziendelee hapa. Naye Johnson akaitisha pack up. Aliitisha pack up. Jamaa yetu kidogo, unavaa nini hapa? Ati nafanya nini hapa? Mnanijua? Mnanijua kweli? Jamaa alianza. Alianza sasa. Mnanijua mimi ni nani? Eh? Ninamtaka Mr. Cheng, mraguzi wa madawa za kulevya. Yes. Na sitaki upuzi. Nataka njia mbio mbio mpaka upande wa juu. Jamaa akafungua basi akaanza kuelezea kuhusu ile madawa. Kilo moja inafaa kuhusu basi hapa $10,000. Sikiza.
Let us say it cost me $10,000.
$10,000 1 kilo.
Produce 1 kilo.
Kilo moja tu ya hizi madawa za kulevya ni $10,000.
It is
Ukiwa na kama 10, hiyo ni kuongelea 1 million dollars.
by 10 times.
Yes, ukiwa 10 times?
That's $100,000.
Hiyo itakuwa ni $100,000.
We are talking about $1 million, Uncle.
We talking about 1 million thousand dollars ambao tutaweza kuwa nazo. Kidogo kuja hapa. Muna mgoja nini? Eh? Walinzi. Nauliza, unaweka ulinzi hapa? Nataka njia. Jamaa kasidi kupanda upande wa juu. Lakini wale madrads wanifahamisha, sikiza Cheng, hautafanya biashara hapo upande wa Los Angeles. Atumekataa.
Well, the choice is yours.
Yes. Chaguo ni lenyu.
With or without you and
Wewe bila wewe ninaweza nikafanya biashara anko. Kwa hivyo sikuhitaji kwa hizi biashara. Mwanzo anko yake anamfahamisha kuwa muhitaji afanye biashara upande wa Los Angeles. Lakini Cheng alimwambia atafanya biashara bila yeye. Ala, mwanzo angetaka usaidizi basi nao matriads, lakini matriads hawataki story na yeye. Naye Johnson paka buichafika. Chukua gadani naye amepatana na wanaume hapa. Shalala, patana na wanaume ya raizi. Wewe. Washalala. Ayaye. Kajamaa manywele. Unajifanya unazielewa. Eh? Na bado
You will do nothing with or without this organization. Do not forget
utafanya kitu hakuna hapa.
talking.
Kama hauta basi hatujakubali organization yetu na wewe hautafanya biashara huku. Jamani mwambie okay uncle, forgive me. Nisamee basi. Akachukua bunduki, nyeshia mothe marisasi, akaumaliza. Johnson alistuka. Wale madrads wengine wakaanza kumalizwa. Wakaanza kumalizwa. Maskini kama dhika alikuja kakagonga dinga ya Johnson. Style kama hiyo. Shit. Kumaliziwa. Aish, mwanzo amekatana kujiunga na jamaa yetu basi hapa Jenga. Wa, na nyie hamjaburuka bado. Shit. Mtu ameshakufa. Mudhe ameshaiaga dunia, ikabidi Johnson aingie upande wa ndani shisha. Wale matriads wengine wanamalizwa na kikosi chake basi hapa huyu Johnson. Mbaya tena zaidi. Chukua. Oya. Shalala. Toka. Kakaanguka vibaya. We. Yesh. Upande wa juu. Jamaa amekamata bunduki mkononi. Prince ni aje? Mambo ni pole pole. Ni nini?
What are you doing? You're gonna blow.
Unafanya?
Nini hapa Varai? Akamwambia unaona mambo imeharibika mara moja. Lakini Johnson anamwambia Charlie, tungengoja basi hapa pack up. Lakini pack up ndio wewe fanya hivi, chukua bunduki. Jamaa akajua basi asanti. Hujui mimi naangamizaga watu siwawekagi. Mwanzo hapa ni pale Los Angeles, lakini jamaa anatumia sheria za Hong Kong. Chunga sana. Ramanzi, pato ya gurudumu, pato ya mguu. Ikabidi Kamaska achukuliwe juu juu. Maskini.
I think you're showing your colors, officer.
Yes. Nadhani wewe ni mwana ofisa. Umevalia basi hapa sauti za wanapolisi ulituuza.
Well, the thing that you don't know about my employees, detective, is that they're very loyal.
Nilikuwa ninajua wewe ni nani detective. Wacha nimalize huyo manzi. Ndio jue niko serious. Akamaliza pamoja na yule mwanapolisi mwenye alikuwa anafanya basi wanapolisi wanapata sauti. Wow. Sawa sawa. Naye jamaa yetu kipenda basi hapa Daniels wakiwa na Johnson. Ndi hawa. Wa. Hapa nako ni marisasi. Aha. Yes. Chunga. Walelelela. Hapa ni marisasi nalia. Gadani ni chunga. Walelelele. Magaidi wake Mr. Cheng. Na Cheng tayari amemwangamisha anko yake. Tena kimadharau. Wacha ujinga. Weka bunduki chini. Haina shida, jamaa akaweka bunduki chini. Johnson chunga. Johnson uchunge. Gadani na yeye ako naja basi hapa kumkamata mjinga kwa ajili basi hapa Baron Mana. Weka bunduki chini. Johnson akamwanza. Johnson naye ikifika ni upande wa mkono, hapana machizo. Mwana polisi wa Los Angeles. Shanala. Kaende. Chukua. Na bado. Yes. Shanala. Ndoka. Chukua. Wa. Hapa ni kubaya nakwambia. Ruko pano madaun si level Daniels. Toka. Walala. Termishwa pako pano madaun si level shisha. Wewe Barrelman. Kuja hapa, alikamatwa sasa vizuri tu. Alikamatwa vizuri tena zaidi. Ai, chukua kichwa. Oh, patwa. Yes. Lazima ukubali kuwekwa ndani. Jamaa akaona hapana, hapa si mahali ya kungoja. Chukua. Kadani sako naja kumbeba na kumpeleka Hong Kong. Jamaa alijipata chini. Mr. Cheng. Cheng, chukua bunduki. Wachana mambo ya mabunduki. Wachana na mambo ya bunduki wewe. Maskini Johnson. Ajaipigwa namna hiyo. Ajaipigwa namna hiyo. Kufika upande wa nje, magaidi wake Cheng wa kwa raizi. Wewe toka. Asante sana God Daniels. Barrelman akamokuchomoka mbuga mbuga yani Chenga. Cheki maneno. Wa. Sasa ni mbuga mbuga. Mbuga mbuga. Naye Daniels ako upande wa nyuma, gaidi amechomoka basi hapa na dinga, afuate mdozi aende kumwokolea mwanake wataki Mr. Cheng akamatwe na huyu mwanapolisi wa Hong Kong. Yani ukipenda God Daniels. Yes. Ngoja. Johnson. Johnson. Kumeharibika hapa. Wawa. Yes. Na wamechomoka Kipchoge cheki. Hapa sitakubali. Kamato piga kona. Haraka. Jamaa bana anamfuata. Ni nini bana nyinyi kwenda? Nauliza nani? Jamaa akategwa. Lakini bana naamuka, lazima nikukamate nikuweke ndani nani. Utaburuka nani? Wa. Bado nyuma kwa nyuma, nyuma kwa nyuma. Kaende bado. Punde sipunde upande wa mbele nao gaidi anapita na dinga. Johnson na yeye kuandalia wale wengine. Ngoja, chukua ndundi. Na hapa ni Los Angeles. Sisi hatuangamizagi mikora. Jamaa kaeko kando tena. Wacha kupembeleza gaidi. Johnson, hapana pembeleza gaidi ati ni kwa sababu ya Los Angeles. Hakuna kuwa mkora. Chukua. Teremushwa. Hey, hey. Nako Roman ndio huyu. Amsa. Bana anachomoka. Jamaa kwa upande wa nyuma na nyakati ni za usiku usiku. Dinga lisimama mbele likamo basi kuona hapa kuna mwanapolisi ameona kuna watu wanapelekana mbuga mbuga. Jamaa yetu akapata bunduki. Pata bunduki basi hapa ni yule jamaa yetu Johnson. Yes. Maridadi. Chomoko upande wa nje jamaa yuko shit.
Ndio hawa hamsa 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 hamsa. Babara uendi mahali, nakwambia uendi mahali wewe. Jamaa name hapa sitakubali kukamatwa. Mbele yake magaidi wakasubaishwa. Wakasubaishwa na polisi staili kama hiyo. Wakalipwa dinga za kiwana polisi vibaya tena zaidi. We maskini wana polisi hawakuamini. Dinga likalipuka. Yes, lipuka mbaya mbovu. Shalala. Kuja hapa. Unaenda wapi? Unakimbisha polisi? Unakimbisha polisi na kuuliza na kuambia sasa utaniambia mahali madawa sipo. Jamaa akakamatwa akaletwa kwa kituo cha wanapolisi. Ndio huyu. Na sasa kama kuna watu hawaongeagi ni ma Chinese.
Hong Kong just hasn't been the same without you, Chang.
Yes, Hong Kong.
You must be anxious to get back.
Afadhali wewe basi hapa kunijibu na nikurudishe upande wa Hong Kong.
But first you're going to answer a few questions.
Nataka nikuulize maswali.
Where are the drugs?
Wapi madawa? Sasa hapo ukiuliza mragusi eti madawa zake ziko wapi, ndio inakuwaga noma. Unaweza dhani amewekwa pamba mdomo. Haya, sawa sawa. Maridadi. Alibaki amwache basi hapa mjinga kwa jina basi hapa na Cheng. Cheng aweza kuelezea. Kumbe mtazamaji, madawa zake siko baharini. Madawa zake ni zoezi. Hapo upande wa haba. Unaona? Hizi ni moja kati za hapo basi hapo kipenda feri ambayo inabebaga watu kule baharini. Magaidi wake wengine ndio hawa shisha. Wamengoja mduzi.
Seven.
Hajaonekana. We tuchomoke hapa tuende tukaangalia madawa kama siko sawa. Hawa ndo wanasafirisha madawa. Mwanzo siviko pale Los Angeles na mdosi ako pale Los Angeles, na hii ni meli inaelekea kule upande basi hapa Los Angeles haba. Wa sawa sawa. Maridadi. Wakakuja kuona masilaha hapa basi hapa sile madawa silipo mwanzo. Jamaa anauliza mali silipo, yule mjinga amekataa kuongea. Hawa ndio wamebeba madawa za kulevya, cocaines. Na sasa hawajabeba moja ama hapa kilo mbili ama tatu, wamebeba madawa mingi zaidi. Cheki. Haya, walikuja wakafungua mzigo. Wakague mzigo kama iko sawa.
I was just checking.
Waja tuangalie. Masa kamwambia namna gani? Muangalie na nini?
We'll never know.
Tunawezaje jua kama ni madawa tumebeba?
Not unless I tell him.
Sio sahi. Nasikia Mwanzo Chenga akijua mambo itaharibika. Jamaa akamuuliza nani atamwambia, na Masa akamwambia Nesa, nikasema. Haya, Cheng ndio huyu. Jamaa amemuuliza maswali, anasema ile madawa zilipo, haongei.
My patience gets real short when I'm at.
Yes, heshima zangu inaonekana imefika mwisho sasa. Kumbe naye yule Captain Abbas David alikuja akaona jamaa venye anamuochi mateka. Jamaa ako na hasira.
Where are the drugs?
Where is the drugs? Madawa siko wapi? Wapi madawa? We, nikuulize, atupigagi sisi mashukiwa?
Prince.
Wewe ngoja.
This is Captain Peters. I'd like to see you.
Huyu ni Captain David, anataka akuone.
Detective Jensen will show you the
Yes, Detective Johnson atakuonyesha venye sisi tunafanyaga Los Angeles. Atupigagi mashukiwa namna hiyo. Kwenda kufungua mlango, jamaa akamwambia namna gani? Bavarai, hautaijua madawa mahali ilipo, na hata ukifanya nini sitawahi ongea. Wewe ni nugu na sitawahi kuambia. Aliekelewa teke. Oh, unatetea unadhani ati nitakuacha hivyo? Juu hapa Los Angeles ati hawapigi mateka ama basi hapa wafungwa. Ngoja nikuonyeshe. Sisi mimi nafanya kazi ya Hong Kong na Hong Kong tunafanyaga namna hii. Ukiongea matope tunakufunika. Hiyo ni ya Hong Kong, sio ya hapa Los Angeles. Haya, Captain David ako na uwanja ya ndege kwa kichwa.
prisoner, Sergeant.
Sisi hatupigagi prison sergeant, unasikia?
Just watch yourself, Prince.
Okay.
On thin ice as it is. Both of you.
Both of you.
Call for backup.
Mbona mkuita pack up? Jamaa kamwambia tuliita pack up.
And we moved in.
Yes, nilikuwa nimeamua kuingia ndani. Akaambiwa mlifanya makosa kwa sababu hamkungoja backup alafu muweze kwenda kushambulia magaidi. Mkaingia mkashambulia magaidi, hiyo ni makosa ambayo mlifanya ya kwanza.
We lost two good men.
Tumeweza kupoteza watu wawili.
Would have killed them anyway.
Yes, hata wangeuawa tu. Na unaongea matope? Hapa ni Los Angeles. Na wacha nikwambie hivi Sergeant. Kuanzia saa hii Johnson ndiye ata take over hiyo kesi. Achukue hiyo gaidi mpaka airport. Wewe unafaa uongoje mshukiwa kwa airport umrudishe Hong Kong mbio mbio. Hivyo ndivyo captain alidai. Jamaa yetu basi Daniels kwa sababu anapiga watu ovyo ovyo, Amerika haitakubali watu wao wauawe kule upande wa Amerika. Kwa hivyo jamaa Johnson ndiye atamchukua gaidi ampeleke airport. Guy Daniels angoje kwa airport aletewe mfungwa aingie naye kwa ndege kisha na maana arudi naye upande wa Hong Kong. Hiyo ndio kitu captain alidai.
Years when he gets on the plane and not before, and I get out of my office.
Yes, toka kwa ofisi yangu na uende kabisa. Uende uongoje kwa ndege huko, uletewe mfungwa huko. Naye Johnson, unafanya kazi bila kuitisha backup. Haya, jamaa alikuja kwa airport sasa. Angoje aletewe ule mfungwa kisha na maana amsafirishe ampeleke moja kwa moja mpaka upande wa Hong Kong. Mwanzo inaonekana kazi yake ni kupiga watu hapo upande wa Amerika. Haya, kuja kuleta kwa nyasho. Please, saa hii ni saa ngapi?
At the time, please.
Saa ngapi saa hizi? Jamaa amengoja kwa airport aletewe mfungwa, ni wakati ambao mfungwa anatolewa basi kwa gereza ama basi hapa kwa police station apelekwe mpaka kwa airport, safirishwe mpaka upande wa Hong Kong. Wa maridadi. Na mwenye anaongoza ni Johnson. Hebu ingisha kichwa hapo. Mamayo. Kumbe kuna kapolisi mwingine ni muoga. We kid, mbona unakaa muoga?
You sure? Because you...
Are you sure uko sawa? Ndio. Mbona unaonekana uko nervous?
Yes, sir, you're all right, or yes, sir, you're nervous?
Yeah, yes you are right, yes you are nervous. Enyewe naogopa lakini niko sawa mkubwa. Nikaoga. Si uingie kwa gari. Enyewe sikusikia vizuri. Jamani muoga, mwanaka anaamini anasafirisha gaidi na ama gaidi anasafirisha na juaga venye kunaendaga. Sawa sawa. Wakaamua kusafirisha basi yule gaidi mpaka airport arudishwe upande wa Hong Kong. Kumbe magaidi na wao wanataka mdozi wao. Kwa hivyo wakati Chenga anapelekwa seri kama hiyo, magaidi wake nao ndi hawa shisha. Kidogo hivi kombora ikalipwa dinga seri kama hiyo shisha. Na kisha wakaanza wanapolisi, sio pule kale kama mwanapolisi kakaanza kuingia na uoga. Shalala kupepa jangili kama huyu ni unajitakia kifo. Cheki. Na nyakati ni za usiku usiku. Johnson, cheki, nitoroke wapi? Nitoroke wapi abande? Wacha tulia kwanza. Wacha kasikie marisasi. Umeiona mtazamaji, mwanapolisi muoga manake hii ni kazi yake ya kwanza na hajaijua basi mtu anakufaga. Hii nasikia kufa. Sasa kuambiwa atulie, kaliamua kujifanya mjuaji katoroke. We kaa hapa kwanza, alafu unaniangalia na mimi nakuangalia, sawa? Mimi natoroka, mimi natoroka, mimi natoroka. Piga mlio piu, akachomoka bio. Chomoka bio. Akapigwa marisasi tayari kama hiyo maskini kumalizwa. Juu ya uoga. Yes, let's go. Wakamchukua mduzi. Tuchomoke mbio mbio basi ya raizi. Jamaa kitamba Afrika alikuta kijana ameiaga dunia. Shit. Na Barrel Man manzame. Jamaa yetu akangoja kwa airport, akangoja kwa airport.
Boarding at
Hawaonekani. Ikabidi atarudi kwa kituo kuuliza gaidi yako wapi.
Hong Kong International is now boarding at gate 117.
How did this happen?
I don't know.
You lose a suspected felon on the way to the airport.
Yes. Ni nini sasa basi hapa ni kwa ni jamaa kare basi hapa sijui.
Killed it.
Ulikuwa umekubali utachukua huyo jamaa umfikishe kwa airport aweze kuenda.
Questioned.
Na kuuliza maswali. Kuliendaje gaidi akaenda kidogo, jamaa amerudi.
You're supposed to be on your way to Hong Kong.
Yes. Ungefaa basi hapo huyo Hong Kong. Akamwambia ndio. Na wapi prison?
I'm not leaving without Chen.
Yes, sitaenda bila Cheng. Johnson?
So where is he?
Ako wapi?
He got away.
Alitoroka. Nilikwambia tu kukuwa na huyu gaidi hauna bahati.
I didn't just let it happen.
Jamaa alimwambia nilijaribu vile niliweza lakini aliangamiza watu wangu wawili.
We were outmanned, outgunned. There was nothing I could do.
Yes, hakuna kile ningefanya baraka ulikuwa na watu na mabunduki hapo.
Jensen?
Na Johnson? Wewe. Nilijaribu vile niliweza na nikashindwa.
I'd been there.
Jamaa akamwambia basi hapa ningekuwa huko Cheng angetoroka.
You're something special. You're just fucking
Kwa unajifanya wewe ni special. All right.
Sergeant, you are here as a courtesy.
Sergeant, wewe unataka basi hapa upate Cheng. Na mimi nimesema kama captain sitaki nikuone kwa nchi yangu. Utoke uende kabisa.
You gotta let me help you on this. I know Chang's patterns. I know how he thinks. He's killed a lot of my friends.
Ameangamiza watu wangu wengi.
The United States government wants him now, and you're going to have to reapply for extradition pending his recapture. It's out of my hands. Your mission is scrubbed. You're a civilian now.
Okay.
Get someone to get him to the airport and get him on.
Yes, mtu apeleke huyu jamaa kwa airport atoke kwa nchi yangu mbio. Mwanzo sasa yeye ni Saverian. Ikabidi achomoke. Lakini amwambia Johnson fanya hivi, wacha tufanye hii kazi. Jamaa akamwambia siwezi. Siwezi nikafanya kazi na wewe. Cheng amemaliza watu wangu wengi.
You're some kind of a super cop, maybe.
Wewe ni mtu mjinga sana, mwana polisi ama namna gani maybe. Kama wewe. Unanitusi. Unanitusi tukiwa kwetu. Nakuuliza, Charlie. Jamaa akamwambia sitaenda bila Cheng. Either kubali tufanye kazi na wewe, niweze kumkamata Cheng.
Mister, just watch your mouth. Fact is, you don't know jack shit about what happened last night.
Yes, wewe hujui kile kilifanyika usiku. Wacha nikwambie hivi. Na mimi siwezi nikaenda bila Cheng. Lazima nimkamate Cheng nimpeleke Hong Kong.
Mr. Hong Kong.
Yes, Mr. Hong Kong.
One LA cop over 10 pricks like you any day. Pruitt, Randall.
Yes, Mr. Rando.
To the airport.
Huyu jamaa afikishwe kwa airport atoka hapa aende kabisa.
Nice flight, Sergeant. I told you, Jensen, I'm not leaving without Chang.
Siwezi nikaenda bila Cheng.
Buddy, in your dreams.
In your dream, kwa ndoto yako. Have nice flight. Kwa hivyo uchomoke na uende kabisa. Na uwe na safari njema. Sasa unasikia? Sisi hatutaki kusikia mambo ya Hong Kong, tumeambiwa ufike kwa airport mbio mbio. Unasikia eh? Ingia hapa kwa gari. Jamaa yetu akajua ngoja mtajua mimi ni nani. Nyinyi amjui mmepewa mjinga. Wacha. Sitaki kujua sasa kama ni polisi. Sitoki upande wa Amerika bila Cheng. Tunaelewana? Tunaelewana? Eh? Polisi. Polisi sitakuja huko. Akaamua kuchomoka. Akachukua dinga, akaamua kuepa na dinga ya wanapolisi. Sasa ameamua kufanya kazi kivyake bila wanapolisi wa hapa basi wa Hong Kong, basi wa hapa Los Angeles. Jamaa akachomoka seri kama hiyo. Amechomoka na dinga ya wanapolisi. Na ni makosa manaka amepepeta tayari wanapolisi wa hapo upande wa Los Angeles. Na alikuwa anafaa safiri kuifika hapa basi airport aelekee upande wa Hong Kong. Wakati huo huo, mara alikuja kapiga piga basi hapa maraundi. Alipiga basi hapa kwa mtaa maraundi huku akisakanya kama anaweza kamwona basi hapa Cheng akifanya biashara huku mitaani. Ala, akiwa harakati ya kutembea tembea, kumbe wazee wake wanauza madawa hapa. Jamaa yetu akichungulia chungulia akaona hizi biashara za usiku sio ni biashara mzuri hizi. Lazima ni biashara za madawa za kulevya. Wacha waite, wajamaa wakajua ni polisi. Hey!
Excuse me.
Excuse me. Ah, cop. Hapa tungoji. Kama ni polisi hapo hatuwezi tukangoja kwa vyovyote vile. Lakini nani mnatorokea? Mjinga. Wa, mnatorokea mjinga nani? Eh? Lazima mniambie mwenye analeta hizi madawa mnaziuza hapa mahali alipo. Wa. Na sasa ninafanya kazi kama Saverian. Yes. Sawa sawa. Ngoja. Gadani usichunge. Mwanzo magaidi kama hawa na wao hawakuwagi wazuri vile. Utaburuka na bado. Yes. Kumbe gaidi moja aliamuka akachukua kimbao. Pepeta maskini jamaa yetu na mbao. Ah, akatupa mbao. Kutupa mbao wakaamua watamalizia. Kwenda kumalizia pata moja. Kwenda kumuua. Kuna mtu alitoka nyuma gonga yule jangili. Staili kama hiyo. Akaona giza, tukafika asubuhi. Kumbe jamaa yetu baada ya kugongwa kasirai aliokolewa akaletwa mahali kama hapa. Haiya haiya haiya, ama binguni na kuaga hivi. Lakini akashindwa, hapana, hii ni kitanda na hizi ni vitabara.
Akaona mrembo. Wa! Baraka za asubuhi naso ama ninaota? Eh? Jamani, unaona kama ni ndoto hii. Ah ah. Maridadi. Jina yake basi umansi ni Diana, Diana Teng. Sawa sawa. Diana alikuingilia. We. Sawa sawa. Jamaa anashindwa ni mtoto ama ni mwanamke mzima. Hai.
My clothes.
Nguo zangu.
They're in the washing machine.
Yes, niliweka kwa wash machine.
Did you in the alley last night?
Wewe ndio uliweza kuniokolea?
Lucky for you, I purse.
Yes, ulikuwa na bahati. Mwanzo ulikuwa kona mbaya.
That's what it was, huh?
You must be a good detective, Sergeant Prince.
Yes, Sergeant Prince. What do you know my name?
Diana.
Mimi naitwa Diana.
Tang.
Diana Teng. Jina langu ni Diana Teng.
Well, thank you for saving my life.
Asante kwa kusaidia maisha yangu.
Tang.
Yes, naitwa Charlie.
All in a day's work.
Na ulijuaje jina langu?
How'd you know my name?
Na wallet na kitambulisho.
Couldn't resist.
Yes. Nilijua hapa kutumia kitambulisho nikajua jina lako.
Well, actually, everything.
Kwa hivyo lingine, nani yenyewe ulikuwa umeumia vibaya sana. Ulikuwa unafanya nini? Ah, kumuelezea nini alikuwa anafanya. Ai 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 kichwa. Okay, unafaa kutulia kidogo. Lala lala. Jamaa akajua pora niko mahali mzuri. Oi, hapa ninalala mpaka saa 6. Ukustoki. Na jamaa akajiraza vizuri. Akakaa pale kwake basi hapa huyu manzi Diana. Akakaa kwa Diana. Olole yanye. Kwenda kuamuka usingizi ya pili. Kumbe na manzi naye anajiandaa aende kazi. Manzi ndiye huyo. Kwa hivyo alikuja akamwambia basi imefika wakati utaamuka. Mimi ikifikaga basi hapa masaa ninaendaga kazini. Okay, ndio hii coffee.
Oh, great.
Hey, great, asante sana kwa kunipea coffee.
So how are you feeling?
Yeah, how are you feel?
I've been
Nasikia kama niko sawa lakini nitagonjeka siku mbili kidogo. Unaona?
Fridge.
Mimi nataka uende uoge, ung'arishe basi hapo ufae mafunguo. Mwanzo mimi nitatoka niende kazi.
To be starting work, isn't it?
Unafanya kazi gani?
Well, that depends on what you do.
Yes, mimi nafanyaga kazi. Jamaa akashindwa ni kazi gani? Kumbe Masa anafanya kazi kwa kasino. Jamaa akajua ngoja. Na manguo, kumbe Masa anataka afalie manguo aende kazi.
I'm here from
Sasa jamaa akaanza kumuuliza, wewe umekaa hapa mara siku ngapi?
a fella.
Uko na familia? Sina familia.
We have something in common.
Yes, we tuko na some au basi tuko na kitu kimnafanana.
What's that?
What's that?
Well, you're a cop.
Yes, wewe ni polisi na mimi ni mtu wa kufanya tu kazi hapa hivi hivi. Kwa hivyo tuko na kitu hapo basi inafanana. Kumbe jamaa anachungulia kama wenye kametoa nguo kamekaa. Eh? Nadhani uko sawa? Masa akamuuliza umetosheka kuchungulia?
A lot of Chinese patrons in there, yeah?
Naona basi hapa Chinese painting hapo kando.
It is a Chinese club.
Yes, nafanya kazi kwa Chinese club. Alafu Masa cheki kachelo.
You're enjoying...
Umeenjoy sana kuangalia mwili wangu. Ngai. Umetosheka? Oh, sorry, sorry, sorry. Patana jamaa ulize wewe ulinitoa paka kamulira. Eh?
No. Absolutely not.
Sawa sawa, tuingie kwenye kasino. Hapa ndio Mansi anafanyaga kazi, Chinese casino. Hapa ndio anafanyaga kazi sasa. Kawaida ni kuchange. Okay, unataka play?
Huh?
Would you like to bet, sir?
Aya, unapenda kupet?
Why not?
Why not? Akaambia basi hapa kuna blackjack. Blackjack inatoka na 600.
What that?
We have a blackjack winner right here. Paying out $600.
$600 in blackjack.
Table.
Kwa hivyo wekelea pesa yako kwa meza.
How come you never deal me a blackjack?
Mbona unaniambia nicheze blackjack?
Charlie.
Yes, blackjack ndio mzuri, kwa hivyo uwekelee 600 yako hapa juu ya meza ndio uweze kucheza basi blackjack.
Hit me, let's go.
Yeah, okay. Jamaa kadai naye atacheza.
Dealer wins.
Typical woman, always.
Wakati huo huo, Johnson naye alikuja akamwambia namna gani? You under arrest.
You're under arrest.
Kidogo.
Oh yeah, what's the charge?
Kwa nini uko nani yako in charge?
How about assault?
Ya, pole sana, ni mimi niko in charge. Mwanzo you under arrest. Unafaa ukamatwe.
Left on.
Na wewe nani amuka haraka? Singoja kwanza nikule blackjack, ni nini baya? Nitakubaia kamoja ndio tuongeleshane.
Let's.
Nasema amuka tuongee.
Ai.
I'll be back.
I will be back. Nitarudi. Wacha niongee na hii nogo kwanza. Haya, walichomoka. Kumbe Johnson alikuja akamwambia Baba Rais, sikiza Gal Daniels. Mimi hata kama nimekuja hapa kukuambia ati nataka kukuandaa, hapana, mimi sitaki kukuandaa. Juu mimi nilipeleka huyu mjinga kwa jina la Cheng nimlete airport akagamisa watu wangu, hiyo kitu imenikasirisha sana. Kwa hivyo ningependa tuweze kufanya kazi pamoja. Hata kama basi hapa mdosi wangu hakutaki, lakini tufanye basi kazi pamoja tu chini ya maji.
Triads?
Akaambia basi hapa watu, hii klabu ni ya wana matriads. Matriads ndio wanasimamia klabu.
Make no mistake, so these guys are the cream of the crop. I know they're not working with Chang, but if I ever get you 10, one of them knows where he is.
Thanks for the information.
No problem. You're still under arrest. It was quite a stunt you pulled the other day.
Any one of them is worth 10 of me, right?
So maybe my math's a little off. You're still going back to Hong Kong.
I'll go back to Hong Kong when I've got my man and not before.
What is it with you and this guy anyway?
This may be just another case for you, Jensen. But for me, it's personal.
Personal? Choi, the undercover cop that was killed the other night? He was a friend of mine. I knew him for 9 years. So don't you tell me this is just another case.
Okay, I didn't know. I'm sorry.
Ah, you couldn't have. Look, for whatever reasons, we both want Chang. Now, I'll let you work with me on this, but you have got to cut the cowboy shit. Work with me.
Yeah, work with me. Fanya kazi na mimi.
You got some kind of a plan?
Jamaa akamwambia basi hapo uko na plan gani? Akaambia niko nazo. Okay. Nitakupea namba zangu wakati ambao utapata basi hapa na simu unipigie basi mawasiliano tufanye kazi. Mwanzo nataka kuendea kale kademu. Ni mwanaume ukosi. Jamaa akamwambia sisi ni timu mafisi. Lazima ning'ang'ane kwanza na akademu. Nikaingisha box, hiyo kazi tutaendea na wewe. Sawa. Kurudi alipata mazidi ya huyu. Kumbe nao magaidi wake huyu mjinga kwa jina basi hapa la Cheng wako kwa hii klabu. Ikiwemo jamaa kwa jina basi hapa la Philip Tan.
It's Mr. Zhao. He's the...
Yes, huyu ni Mr. Zhao. Mr. Zhao ndio kiongozi hapa basi mdosi wa hii klabu.
I'm off in 15 minutes. You want to go have a drink?
Yes. Tunaweza chukua basi hapa muda kidogo twende tukupata basi kanywaji.
Okay.
Oh, okay.
Haya, jamaa akataka kwenda kuongea basi hapa na Mr. Zhao. Haya, kumbe hapa nao kuna kiara. Ni nini bana wewe? Mazidi melewa natafuta bathroom niweze kunyora kidogo. Hey, hapo hufai kuenda. Jamaa anajifanya mlevi. Nataka bathroom. Kama hakuna bathroom huko juu naweza nikanyora, wacha ninyore hapa. Juu sasa kama hakuna bathroom, tunataka kunyora hapa nyang'au. Kuja nikupeleke mahali utanyora. Kumbe jamaa anataka aende kwake huyu Mr. Zhao. Mwanzo umesikia Mr. Zhao ndio kiongozi Abbas Mduzi wa hii klabu. Akajifanya mlevi ndiye apeleke huko ndani na huyu ni security. Okay. Nyora hapo mlevi wewe.
Fucking drunk.
Yeah, fucking drunk. Nani mlevi?
Call me a fucking drunk.
Who is fucking drunk? Nani mlevi huku? Kenyang'au. Haya, wakachomoka.
Hey, let you in.
Hey, nani amekuleta hapa?
Let myself in, Mr. Zhao.
Yes, Mr. Zhao. What do you know my name? Philip Tan huyu. What do you want?
That's simple.
It's simple. I want Cheng.
I think you gentlemen know who he is.
Najua mnajua mahali alipo. Okay, wachana haya kuje. Jamaa akakuja akamwambia wazee, sikizeni, mimi najua nyinyi ni matriads. Na huyu jamaa kwa jina la Cheng aliangamiza mmoja wenyu. Msipokubali mniambie mahali Cheng alipo nimkamate nimweke ndani. Hata nyinyi hamna bahati na hii biashara. Sikiza vile nimwambia vizuri.
But you don't know who I am, do you?
No, but I'm sure you're going to let us know.
I, gentlemen, am your guardian angel.
Pardon me?
I'm here to save you from Chang. I've been hunting him for 3 years in Hong Kong.
We're not involved with Chang.
Oh, but you are. You're involved with Chang because you've got something that he wants. You don't even matter. You don't have a choice.
I tell you, we don't know where he is.
I know what happened to Jean. And the same thing will happen to you. So you tell me where Chang is, and your problems will be solved.
We don't know where he is.
Fine. You have it your way. But let me tell you this. The only thing that matters to Chang is Chang. And if I was you, I would start watching your backs.
Wale wazee walikataa kumsaidia ili wamweleze basi mahali Cheng alipo. Hebu tumpate basi hapa Cheng mwenyewe ndio huyu. Pero Malman mwenyewe basi ndio huyo. Wakati ni basi hapa ni kuongea, alikuja kaambia wazee wake namna gani? Ninataka upande wa Chinatown tuweze kujoin Matriads ili biashara yetu iweze kuendelea. Lakini kijana mmoja akamuuliza, hapana, mbona unakubali kujiunga na Matriads na sisi tulianza hii biashara? Ni ulianza hii biashara peke yako. Usikubali kujiunga na Matriads. Sikiza.
We could never match the local triads' contacts or distribution arrangements. They have been in Chinatown for 50 years.
Yes, wako na miaka 50.
Days.
Na sisi tuko hapa for few days.
Right here in the bay.
Jamaa akamwambia usikubali kufanya kazi na Matriads tafadhali.
The triads will not go along. You said so yourself.
Ulianza peke yako?
Let us not be fools, Chang. We must move on our own.
Yes, tufanye kazi peke yetu. Tusijiunge na wale Matriads tafadhali. Nasikia wazee wamekaa basi upande wa Chinatown for 50 years. Si tuko hapa kwa siku mbili ama tatu ama nne. Tutaendeleza hii biashara namna gani?
Leadership.
Kwa hivyo pia vijana sikiza.
None of you.
Hata wewe nilisikia kuna makosa ulifanya. Ulienda ukaingia mahali nilieka, ukaamua kutoa tu dawa. Hiyo ni makosa ya kwanza, kuchukua dawa zangu na kuanza kuvuta ovyo ovyo. Unasikia Kashwere? Lakini juu mimi nakuamini wewe ni kijana wangu, next time usifanye makosa yote. Najua sasa kuna kenye umeniiba. Mimi ninajuaga. Tunaelewana? Na hata ndio umeweka huku. Lakini anamwambia I'm sorry Cheng.
I don't owe you.
Mimi nakujua Bavara wewe ni kamuizi.
Sorry, Chang.
I'm sorry Cheng. Najua naye lazima upole mwanaume juu. Haya. Na wewe unaniambia tusiungane na Matriads. Kwa nini? Kwanza hii tunafaa kutafuta hao Matriads tuweze kuungana na wao, biashara iweze kuendelea. Lakini mwenye analeta ujinga kama hii ng'ombe inaniambia tusiungane na wazee kama hao, akufe. Alimuua. Nasikia biashara utafanya ukiwa peke yako. Lazima uingie kwa wengine ndio biashara iendelee. Kubafu wewe. Huyu aliuawa. Wa tuingie kwenye klabu. Ukumbuke kale kamanzi kalimfahamisha jamaa atakuja ambaye basi hapa nini? Ambaye basi kanywaji. Maridadi. Walikuja hasa kwenye basi kwa klabu, wakaamua basi wapate basi kanywaji bar chomoka kwa ile kasino. Kumbe magaidi wake Cheng walikuja kwa ile klabu. Ni hoteli ni klabu. Ni zile vilabu kubwa sikupaka na hoteli ndani. Abana chiza. Yesh, sawa sawa. Wajamaa wanakula msosi pole pole tu. Na jamaa wetu ameagiza basi hapa moja kati ya kanywaji hizo basi kuja kujiburudisha nacho. Akiwa basi na kale kadem Diana Tang. Wololo yaje. Haya magaidi naye ndiye hawa.
Song was his uncle.
Sasa naweza kumuuliza Zong alikuwa ni uncle. Wazee nao ndio hawa wanaongea wale matads ambao unasikia aba basi au mjinga kwa jina Cheng anataka kujiunga na wao ili biashara ziendelee.
Profit or mean.
Since when did you care about honor over profit?
Ever since Wu Chang started trying to tell us how to do our business.
Punde punde kuna jamaa kwa jina basi hapa na James Ryu. James Ryu mwenye anayekea ulinzi basi hapa wale wazee basi matriads. Na hapa kuna kikosi chake Mr. Cheng.
Good afternoon, gentlemen. Sorry for interrupting your meal. My name is Mei Lee.
Yeah, my name is Mei Ling.
Always eat.
Yeah, sasa unafanya nini kwa wazee lika yetu?
Honor me,
Yes, nataka niongee na nyinyi Mr. Wazee. Kidogo. James Ryu na yeye. Na moja kati basi hapa ya vijana wake basi hapa huyu Cheng. Amka. Ni kuangue mandondi. James Ryu sasa.
Yes. Teremuka teremuka. Babara ya amuka. Amuka nikusondeke. Lakini gongesho maskini kisha mandondi wa simu. Kuweko kando. James Liu aliyekwa kando.
Wu Chang would like you to.
Yes, Mr. Abbas, Mr. Cheng anataka basi hapa kuungana na nyinyi.
Wise for Wu Chang to return to.
Mbona Cheng anataka afanye kazi na sisi?
Of the problem.
Yes, kuna problem. Kuna shida yote akiungana na nyinyi. Wazee wakamwambia tutakubali basi kijana wa juzi akuja jiunge na kikosi cha Matriads namna hiyo. Kwa hivyo hatudhani kama tunaweza tukakubali.
That a stupid man dies a stupid death.
Yes. Watu kama nyinyi wanafaa kukufa juu ya ujinga wenyu. Mkikataa kujiunga na wao wanawamaliza. Wow. Walimaliza staili kama hiyo wale wadhi na wakachomoka juu ya ukataa. Turudi manyumbani. Shalala.
You got up to
Sasa hapa kuna chakula ingine ina jina. Ni samaki. Jamaa akamwambia Mazi, nataka nikupigie ki Chinese style. Mwanzo umekaa upande Los Angeles na hujaijua venye basi Chinese wanapigaga msosi. Sasa ile samaki iko hapa, unaweka mafuta, unachukua cabbage, sukuma, unaweka pamoja, spinach pamoja, unaweka.
think you're gonna.
Mazi akamwambia mimi sijai kula hii chakula.
What's a Tex-Mex?
Ngoja utasikia venye ina taste kwanza.
West, it's delicious.
Akaweka kwa sukuma namna hiyo.
This is a Chinese delicacy.
Hii sasa ndio chakula ya Chinese. Na inaleta basi hapa nini?
I think So.
Appetizer.
I want you to try.
Ngoja nikupee, nikikoroga tu moja mbili tatu na kupea, na inakorogagwa ikiwa bichi. Onja hii tu kidogo.
I don't think so.
Sikuli.
No.
Onja tu.
I really.
Bado onja tu.
Come on.
Sawa. Kai. Wewe ni ndugu ya Kaparo.
Told you.
Ya, unasikia nikwambia tu nikikaa hapa, wacha venye umekonda, unanona mara moja. Chakula nitakuwa nikupigia ni msosi wa maana. Enda kwa meza uningoje nikuletee msosi. Unaona?
Didn't know I used to be a chef, did you?
Haya, walikuja hawa basi kwa meza.
This is a here.
Chambe iko pale.
How long have you lived here?
Yes.
Since I was 3. When we first moved in the house.
Ndipo jamaa wakati walikula basi hapa ile msosi, jamaa yetu akaamua kuuliza Manso amekaa muda gani hapo pano Chinatown. Lakini yeye aliweza kudai kuwa hii nyumba ilikuwa ni ya babake.
Anyway, my mom and I lived.
Babake alikuwa na mamake alikuwa anaishi hapa na alikaa kwa muda wa wiki 3 akarudi upande wa Hong Kong.
She'd just sit in a chair and rock back and forth and
Na hakuwahi basi hapa kuja kurudi wakaya area hizi mwanzo. Babake ndiye amekaa basi kwa muda mrefu kwa hili nyumba.
up my dad's tools and started working. The windows were the first thing she put in. They're beautiful, aren't they?
Very.
She finished the whole house by herself. I'd watch her every day from my crib. I don't think I could ever leave this place. Ugh. Anyways, that's enough about me. Oh, there was quite a scene after you left the club last night.
It was supposed to be.
I know those men. They're nice men, Charlie.
They're nice enough now, but by the time Chang gets finished with them, they won't be so nice.
That's the one you're after, Chang?
Wewe uko after Cheng?
What did he do?
Unaweza kufanya nini?
He's a drug dealer.
Is a drug dealer? Na mimi nafaa kumkamata nimrudishe upande wa Hong Kong.
You know, this whole thing is going to get pretty nasty soon.
How long are you planning to stay?
I'm going to move out to a hotel soon.
Well, there's no rush, you know.
Yes, jamaa akamwambia mimi nataka niame kwako niende basi nikaishi kwa hoteli. Lakini sasa akamwambia basi hapa usijipe joto. Weka kwangu manake sitakufukuza.
Cook. You...
Haya.
No, I don't. But I tell you what, if I cook and you do the dishes, how's that?
All right, it's a deal.
Deal.
Sawa sawa. Wakaendea basi msosi na kadhalika.
Jensen.
Ken.
Kumbe leo basi hapa Johnson walipatana basi hapa na Gal Daniels. Jamaa anamwambia unaona hasa msosi kama hizi ndio inafaa watu tuwe tukisosi. Unakuraga? Ai bado. Mimi sikuragi. Amen. Wacha mimi nikule hizi mahamburger. Jua huku Amerika sisi hapa ndio tunapenda sana. Wakiwa wanazungumza zungumza wakasikia risasi hapa ndani ya hii building. Sikiza.
Still alive.
Did you manage to ID anybody?
No. I got a detective and a sketch artist working with him right now. Let's see what they come up with.
Damn. Where is that bastard?
Your guess is as good as mine.
Mikora. Sasa hatutashiba. Basi kabidi waamuke bio kwanza. Waende kwa ile mikora. Mwasapa kuna mlio marisasi wamesikia ndani. Kumbe kuna wasi wanachungulia wakasikia wengine, aya we mzee mwenzangu. Ni hao wengine. Wako na mabunduki. Do me a favor, don't kill anyone.
Just the bad guy.
Yeah, he's a bad guy. Wewe usiue tafadhali. Jamaa anamwambia usiue mtu, anamwambia ni watu wabaya, wabaya wanafaa kumalizwa hawa. Shelala. Maridadi. Yes. Mpaka upande wa ndani. Anataka huyu mjinga ambaye amepiga risasi kidogo, akasikia mtoto akilia. Ai.
Jesus Christ.
Jesus Christ, kwa nini kunaendelea huko na rape?
Wait for it.
Sisi ni mapatna. Kwa hivyo ukae chonjo kidogo. Magaidi ndi hawa. Wameacha kikamansi fulani. Mmoja akachomoka mbrugata, mwingine akabaki na manzi. Okay. Johnson akafuata ule mmoja, mmoja akabaki na Daniels. Kidogo chunga sana ka Daniels. Usipige nduru, nyamaza.
Shut up.
Shut up. Twende tu pole pole bila nduru. Chunga sana ka Daniel. Chukua. Bas. Sasa utasikia uzito. Unapishana na wanaume. Yeah? Aka nako kakiepa, Johnson amekafuata. Shalala. Johnson ako upande wake nyuma bamba tu bamba. Mungu saidia. Huu ni mkora ninafuata. Wacha bunduki. Yes. Girl Daniels. Wewe. Hey, hey. Amka nani? Ni kuonyeshe. Rrrr. Chunga sana na wewe Johnson. Yule gaidi ambaye amefuata hapa. Shalala. Yule gaidi ambaye amefuata raizi.
Well, that was stupid, huh?
Kupiga marisasi toka aina marisasi Johnson. Chukua. Ay. Unanigonga na bunduki. Ngoja kidogo. Unaamuka. Unaamuka, unaamuka, unaenda wapi wewe? Arr. Kuja hapa Daniel. Bado. Ngoja nikuonyeshe. Rara vizuri nani? Na wewe rara. Unanisumbua. Utakubali ukamatwe. Ai, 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 siwezi. Utakubali. Bado siwezi. Umekubali na kuuliza. Jamaa alipita kwa stairs. Ai, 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 ai. Lakini tangangana tu nitoroke. Tangangana tu. Haujakubali ukamatwe. Haujakubali ukamatwe nyang'au. Kwa escalator. Eli nilale huku. Jamaa kamwacha kwa escalator namna hiyo. Pandisho ile escalator. Shalala. Ai, ai, ai. Oh. Eli kujifanya. Johnson na wewe chunga. Yule jangili kumbe kalienda kakachukua dinga. Johnson akaamua tanandia dinga. Hey! Lazima utanipea lifti. Asante. Arrrr. Simama. Ai. Naye mwenye ako nani amehapa? Anapeleka jamaa vibaya, anamwambia stop the car. Wapi? Wapi? Wa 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 wa. Piga maraundi. Hey! Namna gani bana? Sunguka kusunguka. Ai. Arga Daniels ni wakati anafika akaona hapana, yeye apembelezagi. Johnson akachukua bunduki. Don't shoot! Usipige risasi. Don't shoot! Jamaa kapima taya. Pima taya. Rrrr, utasimamisha gari wewe. Utasimamisha gari na mimi sipembelezagi magaidi mimi. Pata risasi. Ah, Johnson! Pata chini gaidi risasi. Karash. Tena umeua. Tena umeua. Nini bana wewe? Gaidi ni gaidi. Hiyo ni kazi yangu. Sasa kufika hapa wanapolisi wanawaambia congratulations. Wabana, mmefanya kazi mzuri. Mmefanya kazi mzuri. Paka jamaa wetu alishindwa, mbona anashukuriwa hivyo?
Jensen.
Johnson.
You too, Sergeant Prince. I want to see you in my
Yes, mkuja ofisi yangu mbio mbio. Mbona unaambiwa thank you? Baba Rais, unajua venye tumepiga magaidi mpaka sasa hivi wanapolisi wametuogopa.
Thank you.
Kumbe kuwapiga sometime ni mzuri. Walikuja kwa office. Umekuja na hii nugo tena? Nilisema ifike kwa airport itoke hapa iende kwao.
Mumeilete hapa.
It.
Jamaa akaambiwa sikiza.
On the way to the airport.
Mimi nikikuwa hapo singekataa, mwenye alinipeleka ni Johnson.
He had to take me along.
Yes, nilikuwa nampeleka lakini mambo ikaharibika. Na hakuna mahali alikuwa anampeleka. Na mbona mkarudi huku?
I don't know what's going on in my
Na mimi najua nini ambacho kinaendelea, unadanganyana. Hata faili yote ndio niko nayo hapa. Niko na faili yote venye watu wamefanyiwa. Usidhani sijui, soma hapo.
Destroyed since you've been here.
Eh?
Top of it is an elevator. How do you destroy a fucking elevator?
Well, I can explain that.
Don't bother. Here. There's a list of the people that have died around you since you've been here. You know, I don't know how you do it in Hong Kong, but here we try to enforce the law, not break it.
With all due respect, Captain, Sergeant Prince did save my life today, along with the court reporter.
Ah, the court reporter, the one who's suing the department for emotional distress.
She shook my fucking hand. She thanked me.
La di fucking da. I want you to get out of my station, get out of my city, and get out of my country. You get in the office. Go on, go, go.
Yes, toka ofisi yangu, toka kwa nchi yangu na ukwenda kabisa kwenyu.
And bring me back my cruiser.
Na uniletee cruiser yangu yenye ulipa. Oh. Nani arudishe? We, kuja hapa. Funga hiyo mlango haraka haraka. Jamaa kama namna gani?
You're off this case.
You off to, basi umeondolewa kwa hii kesi.
Grounds. I'm the captain.
Yeah, mimi ndio captain na nimesema hivyo. Hakuna hiyo kesi utaendelea kufuata Cheng tena. Umeondolewa.
Captain.
Yeah, and I want to be sure that lead stays alive. Now, you stick your nose back in this case and you're fired. You understand?
Yes, ukiendelea kufuata hiyo kesi umefutwa kazi.
Stand?
Unasikia?
Sir.
Yes sir. Kubwa akisema amesema.
Black and white.
Toka nje na uende, na umenisikia vizuri ndani na nje. Mamayo. Toka na uende huko. Haya, jamaa alichomoka. Kufika hapa, licha kwamba ameambiwa asifuate ile kesi, alikuja akaambia baba, unajua namna gani sasa mimi ni civilian. Kwa hiyo mtu akinichezea nitakagoka sere venye hujawahi ona. Jamaa akamwambia na mimi. Sasa tutakaa wapi? Nimeambiwa nitoka Amerika.
Let the captain cool out for a while.
Akaambia usifanye. Captain ameniambia niondoke kwa kesi. Kwa hivyo mimi sitabishana na yeye. Na tufanye aje? Jamaa akaambiwa si ndio hii gari. Ipa hii gari, enda tembea nayo. Ara, chukua gari enda tembea nayo.
Gotta be something.
Mimi ndio nimesema hivyo.
Yeah, there's something I can...
Yes, venye umesema. Kuna kitu nataka nifanye. Jamaa akachukua tena gari ya polisi. Johnson amemwambia achukue hiyo dinga. Captain venye atagoroka leo, hajaigoroka hivyo. Ikaenda. Johnson naye akachukua yake. Sasa jamaa anapiga maraundi na dinga ya wanapolisi wa Amerika, na ulisikia captain akimwambia achomoke hapa na arudi kwao. Patara angeenda atafute hoteli mahali anakaa, alikuja kwa Diana. Alikuja kwa Diana. Yes. Diana naye anatoa maua.
Hello?
Hello?
Anybody home?
Kuna mtu wako huku?
Here.
Niko hapa.
What's she doing?
Unafanya nini?
Cutting some flowers.
Yes, na chuna chuna basi ya flower.
You want a beer?
Not right now.
Unataka bia? Bado. Chukua hiyo kunywa kunywa, acha kuliga liga.
Right back.
Kampea maua nitarudi. Ai. Na ukiona demu amekupea maua, kuna venye amekufikiria. Okay, kunywa hii. Jamaa akamuuliza kwani wewe kunywa? Akamwambia hapana, mimi nakunywa alcohol. Ama sitakunywa champagne peke yake.
You not having one?
I don't drink.
Never?
Never?
Champagne.
Champagne peke yake ndio nakunywaga. Lakini hizo zingine bado. Sasa nimejua. Kumbe si mtu mbaya. Sasa nimejua unakunywaga nini.
Tell me what's wrong, Charlie.
Ndipo alikuja kamuuliza basi hapa Charlie, ni nini mbaya na wewe?
Try me.
Charlie? Hata huwezi ukarusha lugha hata uniambie venye mimi ninaonekana. Yenye unaonekana wewe ni mkonde. Nataka chakula unone. Naona?
To get two cups.
Lakini kwa basi hapa huyu mjinga kwa jina Cheng ameangamisha two cops, wana polisi wawili.
It's like I wasn't thinking of...
Na lazima basi hapa ninafikiria sana venye nitamkamata.
Shit. I've been kicked off of the case.
Eh?
Who's Jensen?
Akaambia basi hapa Jensen ndo mnafanya kazi na kesi na yeye.
He's a good man.
Yes, a good man, jamaa mzuri.
You know what, Charlie?
Unajua nini Charlie?
I think you're being a little too hard on yourself. And it must be tough being a cop. It's not always easy to know what's right.
You know, this is exactly what I wanted.
Didn't even know I wanted it.
Hakuna kitu naongea kuliko hiyo. Ni mwanaume gani unatakaje? Hakuna lugha ingine? Ai.
Unbelievable.
Mimi siamini mwanaume kama wewe. Okay, sawa, mimi nataka hii. Jamaa naye alikuwa anangojea. Diana. Mwah. Na usiache ujue ukiendelea unamalizia. Sasa sikiza venye aliambia jamaa. Alimwambia ninaingia hapa ndani. Alafu nataka unionyeshe kenye unajua.
Days now.
Nasikia? Sikiza. Charlie?
What else have you been wanting to do for 6 days?
Kwa siku 6 ambao amekaa hapa.
Try me.
Try me, nataka unijaribu nione. Na kwa hivyo unajua namaanisha namna gani? Jamaa akajua kiagai. Mimi. Wacha nikuje huko. Akaenda ndani. Tupate makauzi. Majangili nao ndio hawa.
And so, as we
Haya, kwa hoteli nako
Chinatown 2
waliweza kufika hapa nako basi hapa ni kwenye ukipenda basi hapa Town China.
Development Agency.
Kumbe kama ilivyo kawaida basi hapa ya wale matriads hapo upande wa Retro China wanaendaka wanachagua basi hapa president, yani wanachagua kiongozi wa ile Chinatown, mji mdogo ambao basi ni Machinese wengi basi kule upande wa Amerika. Leo alikuja wakapata basi kuna hotuba inaendelea, sikiza.
Earlier this week. And now, ladies and gentlemen, without further ado, please welcome the next mayor of Los Angeles, James Hong.
Yes, James Hong then hapa basi hapa amekuja kuwa basi hapa.
Guy.
Yes, I like this guy.
Next president.
Atakuja kuwa next president. Oh, kwa sababu amekuwa mayor leo, unataka akuwe president next time, lakini anakufa. Ai, guy! Kumbe maskini waliamua kumaliza maskini jamaa kwa jina Philip Tan. Philip Tan walimnyeshea na wenye walikuwa rasha wezi. Ulikuwa unasikia amechaguliwa tayari kuja kuwa meya wa mji. Chelala. Pato marisasi. Wewe. Magaidi wake basi hapa Mr. Cheng. Ish. Walala. Wale wa makosha. Kale kamanzi. Magaidi wake Mr. Cheng. Malisia machainisi wengi tena zaidi kisha na maana wakaepa. Walule yeye wakaepa. Ai, asante sana. Wakati huo huo tumpate ule captain alimuona Johnson. Johnson ndio huyo amengoja kule nje.
What do you want, Jen?
Nataka nini Johnson?
I want to be put back on the Chang case.
Jamaa kadi nataka nirudi kwa kesi yake Cheng.
And that's sugarcoating it.
Yes.
Chen ID'd this guy.
Yes, nataka huyu jamaa.
You got a name? Got an address?
I don't care if I have to go through every mug book we got. I'll match him.
How do you know he's got a record?
I can feel it.
You can feel it.
The fact of the matter is, Captain, you're punishing me for something I didn't do. Chang is a bad man, and
Yes, Cheng's apartment ni mtu mbaya akiwa Amerika.
how many more people got to die before we do something about it?
Unataka basi hapa watu wakufe na hakuna kitu ambao unatafikiria ufanye nyang'au?
This guy, if you just give me a chance.
Nipe muda bana.
All right.
All right.
Thank you.
Fanya kazi. Thank you, Captain.
One thing.
One thing.
The Hong Kong loner. He's
The Hong Kong asifanye kazi, hawezi, lakini atafanya maneno, hawezi. Sipora umekubali tufanye kazi, lakini hiyo kazi itafanywa. Haya. Jamaa yetu naye ndio huyu. Sasa urafiki imeshika sana dhidi yake na huyu manzi. Mwah. Chaka supu poa. Sasa unaona?
Yeah.
Yes, unapolea pole. Masa kaambia mimi nikupolea polea namna hii. Why?
Well, I gotta go.
Nataka nitoke.
Oh.
Oh.
Well, if you gotta go, you've gotta go.
Yes, unataka kwenda?
You had breakfast yet?
Umepata breakfast hapa bado? Na mbona nisikupeleke leo kwa hoteli ingarao nikubaie? Akaamua kumpeleka kwa hoteli, ampaie leo breakfast.
Owned it.
Mwanza yenyewe, Mwanza amekuwa garamika ile masiku zote hapa nyumbani, wanapata kanywaji, wanapata basi hapa chakula.
As long as you
What?
Kwa hivyo Manzi ameshughulika tena zaidi. Kwa hivyo jamaa alijitolea leo apeleke Manzi akampaie basi breakfast.
Sana zaidi.
California.
Alright. Mahali walikuja ni mahali kama hapa. Picha zimepigwa kama hiyo. Zimechorwa. Ng'ang'aduma. Mapicha ziko hapa ni zile ajabu.
We're known for our diversity.
Kwa hivyo amekuja kununulia manzi kanywaji ya raizi. Wajiburudishe basi mdogo mdogo.
I call this one big experiment in terror.
Sawa sawa.
It's like a big flat.
Wakakunywa ka breakfast. Punde si punde, kule upande mwingine kulikuingilia magaidi wake Mr.
So how are you?
Cheng. Jamaa akakuja kumchokosa Gal Daniels. Kumbuka wanamjua yeye ni mwanapolisi wa Hong Kong.
What are you guys up to?
Well, the last thing he said to me was, he just got lucky.
Sawa sawa. Aya. Ai, ai. Ya, kwa nini wale magay?
Here before.
Hawara ulikuwa unafanya nini huko? Ulikuwa unapotea wapi siku nyingine? Hina huko na kamansi karembo hijo.
Never been here before.
Yes, chai kuja hapa siku nyingine.
Now, if you'll excuse us.
Yes, unaweza kutupia nafasi? Oh.
Hey.
Hawara ulitoa wapi msupa?
Your friend is very beautiful too.
Yeah, rafiki yako ni mrembo.
Hi.
Ai, madam, sasa lakini we. Unaenda wapi?
Know you from somewhere?
Kwani ulikuwa unakuja hapa kutusumbua namna gani?
We travel in the same circles.
Nilikuwa nataka nilete shida kwa sababu nilikuwa nakutaka. Jamaa akamwanza, wewe unacheza na watu wabaya.
With the wrong people.
Ati nacheza na watu wabaya? Charlie, nacheza na watu wabaya namna gani?
The same circles.
Unanijua mimi ni nani kwanza?
Actually, I'm looking for you.
Actually, I'm looking for you. Nilikuwa nakutafuta. Kwa hivyo, wacha kaende. Lakini unacheza na nani? Sasa manzi hajaiona uende wazimu kama hawa. Ulikuwa unanitafuta basi nipige. Idiot. Manzi amekasirika manake tayari mwenzake anawekelewa na ndiye amechokosana. Nilichokosa nani? Oi mimi. Wacha nimtandike tu. Unatandika. Utandike nani? Na jamaa ameshajua ni mjinga wake. Cheng. Huh? Toka. Wa. Kuja basi ulinitafuta umenipata. Ayayayaya. Amka. Wapi njia? Akaangalia Mazi akajua hapa lazima niwe anda waka. Akamshika Mazi akamtumia human shield. Hiyo ndio njia tu ya kutoka. Jaribu. Let them go.
We should be more careful where they take their girlfriend.
Yes. Nadhani ukae choncho mwanzo ama upoteze girlfriend bio bio. Jamaa anamwambia achana Manzi aende. Lakini jamaa alichomoka na Manzi maskini. Diana, Diana, weko ndani na dinga mbio mbio ye. Shalala. Jamaa kaangalia akajua fanya venye unafanya tu. Fanya venye unafanya tu lakini nikakukamata. Ujaipigwa ukataliwa hospitali. Haya. Cheki. Jamaa akachomoka na ndai. Nega Daniels mbio mbio. Anataka ndai aweze kufuata basi hapa. Na hakuna ngoja we, utanipea gari ama unipei? Ya ingia hapo bio. Faster. Wakachomoka na Johnson. Shalala. Wakachomoka na Johnson mbio mbio sasa. Wamfuata mjinga gaidi wake Mr. Chenga.
Please let me go.
Kia Mungu let me go. Ni hata mimi sijui nini kinaendelea. Shut up. Nyamaza. Hiyo ni bunduki woi. Shut up. Mimi nimefanya nini? Shut up. Mdomo unyamaze. Masi akaona hapana, hajui ni kwa nini ameingishwa kwa hizi biashara. Najua alikosana kitu gani? Ajui Daniels alikosana na watu nini? Amejipata akiwa kwa ile biashara. Ololo yaye. Dinka naso zinakuja mbioni ajabu, zinakuja spidi ya hali ya juu. Cheki maneno. Ai. Le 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 le. Wa. Kaende bado. Jamaa ko juu na cruiser. Gaidi yako chini. Ai. Mtaachana kweli? Utanipa wewe. Kwani magari zinakosa njia? Jamani anashindwa. Nini unafanya? Unapita mahali hakuna njia. Takuonyesha, unajua mwenye umepea gari ni mwanapolisi wa Hong Kong mwenye ajali maisha yake. Haya. Na ndio umepea endeshe dinga. Johnson. Uchapiga nduru. Haribu gari ya mtu tena. Alafu gari inamea paka mapawa. Chukua kama ile chiki naye venye anakuja na dinga. Unafanya nini? Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe nani. Venye anafanya na sisi tunafanya hivyo. Wish.
Bana mtapenda. Kuna.